Karibu ewe mpenzi mtazamaji, leo tuna habari nyingi za kukufikishia, hivyo endelea kuwa nasi ili kupata habari zote hizo. Hii ni Kwetu News 24 ambayo inakuletea habari hizo. Tutakuwa ndani ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hasa katika Kivu Kaskazini ambako waasi wa M23 wameweza kuripotiwa kuondoka katika baadhi ya vijiji mbalimbali, na hivyo wameweza kutangaza kuwa hivi karibuni wataweza kuondoka katika vijiji vya kuu kama vile Goma na Bukavu. Acha basi tusikilize habari kutoka huko katika vijiji ambavyo waasi hao wameweza kujiondoa. Endelea kuwa nasi ili kupata habari na mfululizo wake. Kuna taarifa mpya kutoka ndani ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambayo inaonyesha kuwa vikosi vya wanajeshi ambao walikuwa wakimiliki Kivu Kusini na Kaskazini vimeanza kujiondoa. Kwa mujibu wa vyanzo vya ndani, wanajeshi wa Rwanda ambao wanaitwa RDF wameripotiwa kuanza kujiondoa katika mingini mbalimbali ya Kalehe pamoja na Lubero kuanzia jana tariki 28 Machi mwaka huu, na vile vile waliweza kujiondoa katika vijiji kama vile Pita Kongo na Bunyatenge vilivyo karibu na Kirumba ndani ya wilaya ya Lubero. Taarifa hizo zinaeleza kuwa hali kama hiyo imeshuhudiwa katika eneo la Minova lililoko katika wilaya ya Kalehe, ambapo pia kunaripotiwa harakati za kujiondoa kwa vikosi hivyo vya wanajeshi wa Rwanda. Wakati huo huo, vyanzo vya siri vinaashiria kuwa waasi wa M23 wanaweza kuondoka hivi karibuni katika mji wa Bukavu, ingawa hakuna uthibitisho rasmi uliotolewa hadi sasa. Maendeleo hayo yanajiri wakati ambako hali ya usalama ndani ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ni kusema ndani ya Kivu Kusini na Kivu Kaskazini, hali inazidi kuwa tete kutokana na mashambulizi na mapigano ambayo yanazidi kufanyika, lakini wadau na wachambuzi wanaendelea kufuatilia hali hizo ikiwa ni kweli, licha ya madai ya kuweza kuondoka kwa vikosi vya M23 katika baadhi ya vijiji na miji. Francois Rubota ameweza kusemea kuhusu tukio hilo na ameweza kutoa tahadhari kubwa kuhusu kuondoka kwao. Amesema kuwa bado hajaona ushahidi wa waasi hao kuweza kuondoka wala hawajaonekana wakiwa kwenye boda wakivuka ndani ya nchi yao. Acha tumsikilize kwa maelezo mengi. Mwanasiasa Francois Rubota ametoa wito wa tahadhari licha ya matangazo ya kidemokrasia kuhusu madai ya kuondoka kwa wanajeshi wa Rwanda katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ndani ya mashariki mwake. Katika taarifa yake iliyotolewa tariki 26 Machi mwaka huu, Rubota ameeleza kuwa hali ya usalama katika maeneo ya mashariki ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo bado ni tete na ya wasiwasi, akikumbusha kuwa licha ya wanajeshi wa M23 kutoka katika jiji la Uvira tariki 17 na wanajeshi wa Wazalendo pamoja na FARDC kuingia humo ndani ya tariki 18, bado hali ya wasiwasi ingali kwa kuwa hali ya usalama bado haijaimarika, akisisitiza kuwa kwa kuwa ni zaidi ya miezi miwili sasa wanajeshi hao kuweza kuondoka, lakini vikosi vya Alliance Fleuve Congo vinavyoshirikiana na waasi wa M23 pamoja na Twirwaneho wanaendelea kumiliki vilima vya juu ya Uvira na maeneo kadhaa ya wilaya ya Uvira pamoja na Fizi, akieleza kuwa na hali hiyo inazidi kuwa ya wasiwasi kwa kuwa mapigano yanazidi kuripotiwa siku baada ya siku kati ya vikosi hivyo pamoja na wazalendo. Katika ngazi za kimataifa, Rubota ametaja tamko lililotolewa katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa na mashauri wa Afrika wa Rais wa Marekani Donald Trump, Massad Boulos, ambaye alitoa wito wa kuondoka mara moja kwa wanajeshi wa Rwanda ndani ya ardhi ya Kongo, akisisitiza kulindwa kwa mipaka ya nchi hiyo. Hata hivyo, Rubota ameeleza kuwa hadi sasa hakuna ushahidi wa wanajeshi wa RDF kuvuka mpaka kurudi Rwanda, licha ya taarifa za baadhi ya mienendo ya vikosi katika Kivu Kaskazini.
Hivyo anahimiza tahadhari kubwa kuhusu matangazo hayo, akisema hayajaambatana na hatua za madhubuti ambazo zimeweza kutolewa ili waweze kutoka katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Suala la FDLR linaendelea kuwa chanzo cha mvutano katika ukanda huu. Rubota anapendekeza kuanzishwa kwa mfumo wa ushirikiano wa pande tatu kati ya HCR, serikali ya Kongo na serikali ya Rwanda ili kutafuta suluhisho la kudumu kuhusu FDLR. Katika hali hiyo, ametoa wito kwa serikali ya Rais Felix Antoine Tshisekedi kuimarisha uwezo wa vyombo vya ulinzi na usalama ili kurejesha mamlaka ya dola katika maeneo ambayo yaliweza kuathirika na vita hizo. Akiweza kumalizia, Francois Rubota ameonya kuwa bila hatua za haraka za vitendo kuna hatari ya mbinu za kuchelewesha suluhisho kuendelea na hivyo kuongezeka kwa muda wa ukosefu wa utulivu katika mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hizo zilikuwa ni habari kutoka kwa mwanasiasa huyo Francois Rubota ambaye anazidi kuonyesha kuwa hali bado ni tete kwa kuwa wanajeshi hao hawajaonesha namna gani wanavyovuka mipaka na kuelekea ndani ya nchi yao ya Rwanda. Tukiwa ndani ya Lebanon na pia Israel, kuliweza kuzungumziwa kuhusu vita kali ambayo inazidi kupiganwa ndani ya nchi hizo, na leo hii tunakuletea habari kutoka huko ambako waandishi wa habari wanne wameweza kupoteza maisha kufuatia shambulizi ambalo liliweza kufanywa na nchi ya Israel, wakishukiwa kuwa ni majasusi ambao kupeleka habari kutoka Israel kupelekea kwenye ngome za adui zao. Acha basi tusikilize habari hiyo kwa undani tukimsikiliza msomaji wetu. Jeshi la Israel limekiri kulenga mwandishi wa habari Ali Shoeib, likimtaja kama mwanachama wa kitengo cha ujasusi cha kikosi cha ARNN kinachohusishwa na Hezbollah. Ali Shoeib mwenye umri wa miaka 55 alikuwa mwandishi mashuhuri wa vita wa vituo vya television cha Al Manar na aliripoti migogoro kati ya Israel na Hezbollah kwa zaidi ya miaka 30. Miongoni mwa watu ambao waliweza kupoteza maisha kutokana na shambulizi hilo ilikuwa ni mwandishi Fatima Futun wa kituo cha Al Mayadeen pamoja na kaka yake mpiga picha Muhammad Futun aliyefariki katika shambulio hilo. Taarifa za awali zinaeleza kuwa jumla ya waandishi ni wane waliopoteza maisha kutokana na shambulio hilo. Tukio hilo limezua hasira kubwa nchini Lebanon ambako viongozi wa kisiasa wameonyesha kulaani kwa pamoja mauaji hayo. Rais wa nchi hiyo Joseph Aoun ameeleza tukio hilo kama uhalifu wa wazi wa ukiukaji wa sheria na mikataba yote ya kimataifa inayolinda waandishi wa habari wakati wa vita. Kwa upande wake, Waziri Mkuu Nawaf Salam amelitaja tukio hilo kuwa ni ukiukwaji mkubwa wa sheria za kimataifa za kibinadamu. Naye waziri wa habari Paul Marcos amesema ni jambo lisilokabilika kwa Israel kuendelea kulenga waandishi wa habari kwa makusudi katika vita vinavyoendelea. Tukio hili linaongoza wasiwasi kuhusu usalama wa waandishi wa habari katika maeneo hayo ambayo yanaendelea kukumbwa na vita na migogoro kati ya nchi hizo mbili. Hizo zilikuwa ni habari kutoka huko Israel ambako hali hiyo inazidi kujitokeza siku baada ya siku, kwa kuwa tukio hilo si mara ya kwanza kuweza kutukia.
Basi endelea kuwa nasi ili kupata habari wakati mwingine. Hii ni Kwetu News 24 ambayo inakuletea habari hizi wakati na mahali pote ambako uliko sasa, ili uonyeshe kuwa unathamini kazi ambayo tunazidi kukufanyia siku baada ya siku. Usiweze kupita bila kucomment, kushare na kusubscribe ili kuweza kutupatia nguvu za kufanya kazi kama na hizi kesho asubuhi. Acha basi tukutanane wakati ujao.